Nini mwanasheria mkuu wa serikali hajatoa kauli hadi leo? Kwa sababu mkataba wowote unaohusu taifa, mtu wa mwisho kuweka mkono ni mwanasheria mkuu wa serikali. Yule ndio mshauri mkuu, na mwanasheria mkuu wa serikali, Attorney General, ni ex officio, yaani ni mwandamizi wa serikali, ni mtu pekee anayoingia katika bunge bila kupigiwa kura ama bila kuteuliwa ama bila kuwa mbunge. Ndio mtu pekee tunamuita ex officio, mwandamizi mtendaji anaoingia bungeni kuwa mshauri mkuu wa taifa. Mjadala umezungumzwa, azimio, mwanasheria mkuu hadi leo hajatoa kauli. Wakati wa kupitisha azimio, mwanasheria mkuu hakuwa bungeni. Ukituuliza sababu, tutakwambia jiulizeni serikali. Kwa hiyo tunachosema, kwa mujibu wa mkataba ule, mimi nazungumza kwa kifupi given the time that we have. Kwa mujibu wa mkataba ule, ukishapitishwa na bunge, that's the end of the game.